Jeshi la polisi limetoa taarifa ya uchunguzi wa tukio ambalo limesambazwa katika mitandao ya kijamii kupitia picha mjongeo, yani video clip, kuanzia Agasti 2, 2024, ambapo inamuonyesha msichana mmoja akifanyiwa kitendo cha kikatili ambacho uchunguzi umefanyika hadi sasa na umefanikisha kumpata msichana huyo na amehifadhiwa eneo salama akipata huduma zinazostahili kupewa mtu anayefanyiwa ukatili wa aina hiyo. Polisi wamesema uchunguzi umebaini kuwa tukio hilo limefanyika eneo la Swaswa katika jiji la Dodoma mwezi Mei 2024. Taarifa ya msemaji wa jeshi la polisi David Misime aliyoitoa leo Agasti 9, 2024 imesema watuhumiwa wanne wamekamatwa kwa tuhuma za kutengeneza na kusambaza taarifa za uongo mitandaoni zinazosema RIP binti aliyebakwa na kulawitiwa akutwa amefariki. Taarifa nyingine ya uongo inasema mama wa binti huyo amedondoka na kufariki. Watuhumiwa wawili wamekamatwa huko Arusha na wawili mkoani Dar es Salaam ambao majina yao ni Amos Luiza, Adam Dongo, Venance Malia na Isaac Eliasi. Hata hivyo, jeshi la polisi limewakamata watuhumiwa wanne kati ya sita ambao walipanga na kutekeleza uhalifu wa kumbaka na kumlawiti msichana na kusambaza video zake mitandaoni, ambapo imebainika tukio lilifanyika Swaswa, Dodoma mwezi Mei 2024. Taarifa ya msemaji wa jeshi la polisi David Misime aliyoitoa leo imesema watuhumiwa hao wamekamatwa mkoani Dodoma na mkoa wa Pwani ambao ni Clinton Honest Damas kwa jina maarufu Nyundo, Praygod Edwin Mushi, Amin Lord Lema na Dickson na Nixon Idala Jackson. Uchunguzi unaendelea kukamilisha sambamba na kuwasaka watuhumiwa wawili ambao bado wamejificha ili wafikishwe mahakamani. Kwa hawa ambao bado wamejificha, kama kuna yeyote anayefahamu amejificha kwake atoe taarifa, na asipofanya hivyo wakikamatwa wakiwa nyumbani au kwenye makazi yake.
Hello.
Uchunguzi unaendelea kukamilishwa. Hata hivyo, uchunguzi unaendelea kukamilishwa sambamba na kuwasaka watuhumiwa wawili ambao bado wamejificha ili wafikishwe mahakamani. Kwa hawa ambao bado wamejificha, kama kuna yoyote anayefahamu wamejificha wapi, watoe taarifa, na asipofanya hivyo, wakikamatwa wakiwa nyumbani kwake au kwenye makazi yake, basi na hao watajumuishwa katika kesi hii, atakamatwa na kufikishwa mahakamani.